Welcome to my channel. Mimi ni Binti Juma. Natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu. Leo nataka nimzungumzie mume anayelalamika ati ukweni kwake hawampendi. Na kwa nini haswa hawampendi? Kwanza kabisa nikushukuruni dada zangu, kaka zangu kwa kuichagua chaneli yangu na kujisubscribe. Mume anayelalamika ukweni kwake hawampendi, hawampendi kwa nini? Kuto kupendwa mkwe ukweni kwake, sababu inaweza ikawa ni yeye, sababu inaweza kuwa ni mke wake, sababu inaweza kuwa ni wakwe wenyewe. Wakwe saa ngapi? Baadhi ya wakwe huwa wanamlea mwana wao, wanamsomesha, wanafanya wafanyayo ili mwana wao aje aolewe na mwanaume tajiri mwenye uwezo wake, mwenye maisha yake. Lakini mipango ya Mwenyezi Mungu ikawa ni mingine. Mwana wao akaolewa na mwanaume maskini. Hilo likawakwaza na kuwakwazua. Hivi jitihadi zetu zote hivi mwanetu kweli nakuolewa na maskini? Mama, ukwazike. Mungu kama ndo kishaamua, kishaamua. Hakuna cha kubadilisha juu yake. Au ukamkuta binti yao ana ugali wake, ana shilingi zake, maisha yamemkubali. Wakitazama maisha ya binti yao, matarajio yao makubwa ni kwamba binti yao ataolewa na mtu angalau na yeye vile anadagaa. Hali ya hewa ikawa tofauti. Binti yao akaolewa na mfagia soko. Binti yao akaolewa na mwanaume hana kitu. Chuki ikaanzia hapo. Ha, binti yetu. Hivi wanaume wote unaowaona mitaani kweli huyo asiokuwa na lake wala la jirani ndio umemchagua kweli? Mabinti wa siku hizi hamjipendi nyie. Kina mama mnaofikiria ati binti yenu kapotea njia kwa sababu kaolewa na maskini. Umaskini wa mwanaume sio kukosa faranga. Maskini wa mwanaume sio kukosa pesa. Kuna wanaume matajiri kuchupa mipaka, lakini ni maskini. Umaskini wao hakuna walicho nacho maishani mwao zaidi ya hizo hela. Hawana ndugu, hawana rafiki, hawana watoto, hawana wanachokimiliki ulimwengu huyu zaidi ya hayo mamilioni yao ya pesa. Hao ndo maskini. Mwanaume maskini si yule alokosa pesa. Mwanaume maskini ni yule umaskini wake ni wa nafsi yake kwanza. Na maskini kabisa ni yule alokosa dini. Maana hamjui Mungu, haijui dini, hana mwelekeo. Huyo ndo umuone ni maskini na kweli, na sisi tutakusaidia. Tukusaidie msiba, mwanao kapotea kweli, kaolewa na maskini. Lakini kama ni umaskini tu wa shilingi, mama, don't cry. Mkweo leo anaanza kuwa hana pesa, lakini kesho kesho kutwa akazinyaka, ukashangaa. Sasa kama ulimdharau kwa sababu alikuwa maskini, akizipata unafikiri atakununulia maziwa? Haiwezekani. Hivyo ulimtreat mkweo kipindi hana lake. Kama ni uzuri, na yeye akizinyaka atakutreat kwa uzuri. Na kama ulimtreat vibaya, kumnyanyapaa, kumuona kama si mwanadamu kwa sababu hana pesa, na yeye siku akizishika, hata ukiumwa shilingi yake moja atoe kupeleka hospitali. Huyo ulikuwa ni upande wa wakwe. Upande wa sisi sasa wanawake, tunchangia vipi ili waume zetu wachukiwe?
Kwetu? Wanawake sisi tuna tabia ya kuripotigi mambo yanayopitikana nyumbani kwetu. Kwa mfano, mume kasahau kukuachia pesa ya matumizi, ukaripoti nyumbani, mama, leo mimi nashinda njaa, mume wangu hajaniachia chochote, njaa inaniuma. Tena hausemi kama ni mara moja tu ndo imetokea. Unavoripoti, mzazi anaweza akatokea kuelewa, huenda ndo mfumo wa maisha unaoishi, mumeo anakushindisha njaa, kumbe mwenzako kapitiwa. Baada ya masaa kadha akakumbuka, akarudi amekuletea chakula tayari, chipsi kuku, kazipitua McDonald's huko au KFC. Hupigi simu kumwambia mama, kumbe mume wangu alikuwa amepitiwa. Nyuma ya pale kidogo aliniletea chakula. Hayo mama hayapati kuyasikia. Mama anabaki na ile ripoti ya wewe kushinda njaa. Au katika ugomvi wenu wewe na mume wako nyumbani, hasira zimempanda mume wako kakuzaba kibao, unaripoti, mimi mama nateseka, mume alionioa ananipiga. Hauzungumzii kama ni kibao, maana ukisema mimi mume wangu ananipiga, atakayesikia hataelewa kama ni kibao tu kimoja. Directly anaona mume anompiga mke anampiga vipi? Makofi, vifuti, vichwa, ngumi. Na asubuhi yake mume akajirudi, kaingia sokoni, kakununulia kitenge, bazee, malenda. Mke wangu samahani, jana hasira, sintorudi tena mke wangu, shetani alinivaa. Ulikuwa umevimba unavimbuka, ulikuwa umenuna unacheka, lakini ripoti uliopeleka kwa mama ya kupigwa huiti tena ukapeleka na ripoti ya vitenge na bazee ulioletewa asubuhi, au hivyo mumeo alivyokutaka radhi, hivyo hauzungumzi. Sasa kumbe wanawake, ile kukaa tuna ripoti ripoti mambo mabaya mabaya tunayoyaona ndani ya ndoa zetu, mazuri tunayaikalia, tunawafanya wazazi wetu waelewe kama sisi ndani ya ndoa zetu tunateseka. Watampenda mume alokuoweni vipi? Haiwezekani. Haiwezekani wampende mume alokuoa ikiwa wao wana briefing kumuhusu yeye na hakuna zuri ndani yake. Ikiwa mwanamke wewe ni mpenzi wa kuripoti ripoti, mama, ripoti mazuri na mabaya. Ikiwa alikupiga asubuhi kakutaka radhi kakuletea na zile nguo, ripoti vyote kwa pamoja. Habari ya kuwewe kupigwa kibao imechusha, lakini ile ya kuletewa vitenge na kuombwa msamaha inafuta. Habari ya wewe njaa kukuuma mumeo kasahau kukuachia angalau inachukiza, lakini ile alikuwa amesahau, baadaye aliniletea chipsi kuku, baadaye inakuja kufuta. Wazazi wanatuozesha kweli na mahari wanakula, lakini hawawezi kufurahia ikiwa ndani ya ndoa zetu tunaishi ndani ya mateso na wao pia wanateseka. Tusiwe ni wenye kuripoti ripoti habari za upande mmoja, za upande mwingine tukaziikalia. Tusiwe ni wenye kuripoti ripoti mambo yanotuuzi ndani ya ndoa zetu, yanotufurahisha tukayalalia. Hivyo ni miongoni mwa vitu vinavyofanya kwetu wasiwapende waume zetu. Ni wakati gani unaweza ukamkuta mume anachangia ili ukweni kwake wasimpende? Baadhi ya waume ndoa ishafungwa, Mke washakabidhiwa, utafikiri wamepita chini ya mti, wameokota tunda, wameondoka. Tena mti wenyewe mti wa umma. Ikiwa ni mti wa mwenye shamba lake, hata ukiokota tunda ndani yake, lile tunda ni la mwenye shamba. Mume akishakabidhiwa mke, kaondoka zake, si salamu, si barua, nada. Na ili hali wakati wa uchumba, akiingia na mfuko wa mkaa, akiingia na mfuko wa mchele, akirudi na mfuko wa maharage, akizunguka na gurudumu la mafuta. Ukweni kwake kulikuwa kama nyumbani kwao, akiingia akitoka, akileta zawadi aliotumwa na zenye hakutumwa. Lakini ndoa ilivyofungwa, mke kakabidhiwa, mwanaume kaingia mitini. Ramadhani inaandama, si sukari anapeleka ukweni kwake. Jamani, nawatakieni Ramadhani njema. Idi inaandama, si hata kuwatakia wakwe zake Idi njema. Maradhi yanatokea ukweni kwake, si hata kwenda kuchungulia. Hati baada ya miaka miwili mitatu akiwa na ugomvi na mke wake, anaibuka, mama, mimi nina matatizo. Baada ya miaka mitatu. Mambo kama vile haya ni mambo hayapendezi. Wakwe zako wamekulelea mke, wamemkuza, unaenjoy ndani ya ndoa yako. Si ati upeleke mifuko ya maharage au faranga kila siku, lakini angalau hata kwenda kuwasalimia, angalau wakiwa wanauguza au wanaugua, kwenda kuwadhuru. Kwenye matatizo uonekane kama upo nao. Hivyo ni vitu vya kawaida, tena ni vitu vidogo vidogo tu, lakini tunavichukulia upuuzi upuuzi. Ah, bwana, kule ndo nishaoa, mke washanikabidhi, habari za huko mia zinihusu. Au unamsikia mwingine anakwambia kabisa, ah, kwao na mke wangu najuta kuoa huko, najuta kuoa huko. Kwa nini? Basi tu. Kila siku ananiletea bili, kila siku kuna maafa huko. Sasa kama huko kwao na mke wako kila siku kuna maafa, kuyaepuka ni kukata mawasiliano? No. Kwao na mke wako akikuomba, baba, kama hauna, usikubali vitu huwezi au huna. Baba, kweli matatizo nayasikia, lakini hali ya hewa si nzuri, mzazi wangu, utanisamehe. Hawakushiki shingoni. Sio tu ni kwa sababu eti ni ukweni kwako, hata kwenu pia huwa wanakupiga shida sometime. Ukiwa unazo unasaidia, na ikiwa huna basi hakuna anayekukaba shingoni. Watu wasio wanajivika mazito. Mtu anakuomba, unaona aibu eti ni kwa sababu ni ukweni. Unaona aibu kumkatalia mkwe wako kama hiyo hela anaotaka huna. Unakuwa baba nitatizama, baba nitatizama, linakuwa deni. Ah, baba nitaangalia, baba nitaangalia, nitaangalia mama nitaangalia. Sikubali mambo yenye unaona yako nje ya uwezo wako baba, iwe sababu ya kuwakatia mawasiliano watu. Huna. Ni mambo yanatokea. Kama vile vile na nyumbani kwenu, baba yako na mama yako wanaanza wakakupiga shida ukawa huna. Ukisema nitaangalia, nitaangalia, unawapa kitumaini, wanasubiri. Lakini ukiwaambia hali ya hewa si nzuri mama, kusema kweli sijui hata itakuwaje. Mwenyezi Mungu akijalia mambo akiwa mazuri huende. Lakini kusema kweli hali si nzuri. Wanatafutia kwengine. Ukibahatika ukapata unaleta.
Na kama haukupata, hauna deni juu ya mgongo wako. Habari ndio kama hiyo kina kaka. Kwa leo ni waacheni, kesho au kesho kutwa kwa mada nyingine tena. Bye bye.